Mtoto Yesu alizaliwa wapi? Alizaliwa Betlehemu, kwenye pango la kulishia wanyama. Tulisikia misa ya usiku. Najua nyinyi watoto wengi hamkwenda misa ya usiku, lakini natambua wazi nyinyi watoto wengi mnasoma sana Biblia. Uongo kweli? Kweli eh? Mnaisoma na kuielewa? Mbona nyinyi hamjibu huku? Nyinyi mnasoma hamsomi Biblia? Angalieni, uongo ni dhambi eh? Mwambie mwenzako uongo dhambi. Mnasoma hamsomi? Wengine wameogopa dhambi, wamesema sisi hatusomi. Kwa hiyo wale ambao hamsomi sasa mwanze kusoma Biblia. Msome nini? Biblia. Biblia ni neno la Mungu. Tukisoma Biblia tunapata ufahamu na ndio tunapata mwanga, tunamjua Mungu. Kama somo leo la kwanza limesema hivyo kuwa Mungu ni mwanga na katika yeye hakuna giza. Kwa hiyo tusome Biblia tuupate nini? Jamani, tusome Biblia tupate nini? Tupate mwanga. Sawa? Nani anayependa kuishi gizani? Wewe? Pole. Pole sana unayependa kuishi gizani. Sisi wengine wote tunataka kuishi kwenye mwanga. Kwa hiyo ile nyota wakaifuata wale mamajusi, wakaenda. Baadaye walipofika pale kwa Herode pale ikapotea. Alafu baada ya hapo wale mamajusi wakaenda kumuuliza Herode, hivi huyu mtoto aliyezaliwa ambaye ni mfalme yuko wapi? Hofu kubwa tena ikamuingia Herode, akawa na mahangaiko na mateso mengi kuwa inakuwaje? Kwa sababu hakuwa na jibu, aliwaambia mimi sina jibu, sijui, ila shikeni njia, nendeni huko mkapeleleze sana juu ya habari ya huyo mtoto, huyo mfalme. Mkimpata na mimi nitakuja kufanya nini? Kumsujudia. Nitakuja kufanya nini? Kumsujudia. Kumsujudia. Nitakuja kumsujudia. Maanake na yeye anaenda kumuona, ambusu, ampe zawadi, afurahi pamoja naye. Lakini hili wazo kwa Herode lilikuwa la ukweli, la uongo? Lilikuwa wazo lilikuwa la uongo hili tena baya sana. Kwa sababu Herode alikuwa anataka afanye nini? Herode alikuwa anataka kumuua yule mtoto ili mfalme abaki kuwa yeye tu. Na hofu nyingine iliyokuwa imetawala kuwa, unajua ufalme alikuwa anagawana. Herode akifa anafuatia mtoto wake, akifa naye anakuja anachukua mtoto wake. Kwa hiyo alijua kabisa kuwa kama kutakuwa kuna mfalme mwingine ambaye sio wa ukoo wao, ufalme unahama kutoka kwenye ukoo wao. Sawa. Mamajusi wakaenda, wakaendelea kuifuata. Walipotoka tu kwa Herode, nyota ikaonekana. Wakaifuata mpaka wakafika pale Betlehemu, wakamkuta Yesu, wakampa zawadi zao, wakamsalimia na mambo mbalimbali. Walitoa zawadi gani? Mjiandae kusikiliza siku ya Epifania. Usipange kukosa kwenda kanisani siku ya Epifania. Sawa eh? Epifania maana yake nini? Au nimeuliza swali gumu sasa? Epifania, anayejua Epifania maana yake nini? Masista wamewasaidia huko. Haya, tokeo la Bwana, maanake Bwana alipotokea. Sawa, tokeo la Bwana, Epifania. Sawa. Kwa hiyo siku hiyo mtaambiwa mambo mengi na zawadi zilizotolewa na walipotoka hapo wakafanya nini hivyo. Sasa baada ya kutoa zile zawadi, mnanisikia? Wengine wanaongeaongea tu hapa. Sikilizeni, baada ya kutoa zile zawadi, malaika aliwatokea tena wale mamajusi akawaambia kuwa wasirudie njia ile kwenda kumpa habari Herode, Wapite njia nyingine tofauti. Kwa hiyo wakapita njia nyingine tofauti. Herode akajua kuwa amefanywa nini? Amedanganywa. Herode akajua hapo kadanganywa. Sasa alichokifanya, akaamua kuwa kama hivi mkoa mzima hapa wa Dodoma hivi, kwa sababu mtoto aliyezaliwa ni wa kiume na kwa sababu umri wake upo kati hiyo chini ya miaka 2, aliamua watoto wote wa kiume wenye umri chini ya miaka 2 wauawe wote. Wauawe wote. Naomba wale wote wenye miaka 2 hapa tutaweza kuwapata hapa. Lakini wale watoto wote chini ya miaka 2 waliuawa wote, akijua kuwa katika hao atakuwa amemuua na huyo ambaye anaitwa nani? Yesu. Atakuwa amemuua huyo Yesu. Lakini kumbe Mungu alishawatokea Maria na Yosefu akawaambia hivi kuwa Herode ana nia mbaya na huyu mtoto. Kwa hiyo mchukueni huyu mtoto, kimbieni kabisa, nendeni wapi? Yesu alikimbilizwa wapi? Misri ni bara gani? Nyie wana nyie, Misri ni bara gani? Ni bara la Afrika na ipo Afrika ya Kaskazini. Kumbe tuliwahi sisi wa Afrika kumtunza Mungu. Kwa hiyo Mungu alikimbilia kwetu. Sawa eh? Kwa hiyo sio tatizo kwetu sisi watoto kumkimbilia Mungu. Si ndio jamani? Kama Mungu alikimbilia kwetu na tukamtunza, sisi watoto wa Afrika ni haki yetu kumkimbilia Mungu akatutunze na yeye. Mbona sisi tulimtunza? Si ndio eh? Lakini umkimbilie vizuri. Kwa hiyo wakakimbilia Misri na kule watoto kweli wote wakauawa. Lakini waulize swali, hao watoto waliouawa waliuawa kihalali au kwa hujuma? Ni hujuma ya Herode iliyosababisha hao watoto wakauawa. Kwa sababu hiyo hao watoto tunawaita ni watoto mashahidi. Ndio maana tunaita leo hii ni sikukuu ya watakatifu watoto mashahidi. Walishindwa kumuungama Kristu kwa sauti yao, kuambia hivi kwa mimi hivi, lakini walimuungama Kristu kwa damu yao, ushuhuda ambao ulitokana na damu yao, kifo walichokufa kwa ajili ya Kristu. Ndio maana leo tuko hapa tukiwakumbuka watoto hao na tukizidi kuwaombea watoto wengi ambao wanateseka sehemu mbalimbali. Kuna watoto wenzetu wengi katika ulimwengu huu wa leo hawana chakula, hawana mavazi, wananyanyasika kwa wazazi wao au kwa walezi wao. Wapo wengine ambao kwa neema na baraka ya Mwenyezi Mungu wamechukuliwa, wanatunzwa katika vituo mbalimbali. Tuwashukuru Mungu na tuwaombee wale wote wanaowatunza watoto hawa, na tuzidi kusali sana, wakawa na moyo wa upendo, wa amani, wa ukarimu kwa watoto hawa, ili na wenyewe wakue. Wapo watu ambao wanajitoa kwa moyo mkubwa kwa ajili ya kupeleka vyakula, kupeleka mavazi, kupeleka mahitaji mbalimbali ili watoto hawa waweze kuendelea kukua kiroho na kimwili. Lakini pia wapo ambao wanajitoa katika kuwasaidia watoto hawa katika kupata haki yao ya msingi ya elimu. Hawa wote leo ndio maana tumekutanika hapa, tunasali, tunamlilia Mungu wetu, tusali kwa ajili atusikilize kwa kuwaombea hawa wote wanaowasaidia watoto na kwa kuwatia moyo na kwa kuwajalia uvumilivu watoto wote ambao bado wanateseka na wanahangaika katika maisha ya sasa. Hiki ndicho kitu kilichotuleta. Hakikutuleta tu kula na kunywa, hapana. Kimetuleta tutafakari juu ya watoto wenzetu, lakini pia kimetuleta ili tuweke mpango mzuri kwa ajili ya watoto wenzetu.